Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where.
Yes, nataka kuficha hii kitu. Sijui kama hapo iko sawa. Sijui kama hapo iko sawa, nifiche hii. Tena nifiche hii. Yes. Okay. Habari zenu watu wangu na watu wetu, mko salama? So hapa ni Fred's Family TV. Fred's Family TV. So sisi, mimi niko hapa. Nimeona ni nataka kusurprise bibi yangu na kitu ingine hapo kadogo. Nilikuwa napita pale taoni kachukua, lakini nataka kumsurprise tu nayo kidogo. Ameenda kutupa takataka pale kwa dustbin. Nimeficha hiyo nini, wajua hiyo ni content. Senior alionyesha hiyo ni content. So akirudi nataka surprise na hiyo kitu yenye hata nyinyi hamjui ni nini. Tuone mrembo ata react aje. Mrembo ata react namna gani? Ata react vipi? Hoi, hoi, hoi. But thank you so much for subscribing to Fred's Family TV and thank you for liking our videos. Tunawapenda sana na mimi nawapenda sana sana zaidi, kwa kuwa ile upendo yenye mnatuonyesha ni bure, yani hamtaki malipo. So si Mwenyezi Mungu aweze kuwabariki nyote mkiwa hapo. Hiyo kamera nimeweka hizo manguo hapo, asiende hapo juu ajue kuna kamera iko hapo. Unajua amezoea ile prank yenye mtu anafungua madirisha pale anaenda kusimama pale kando. Hey. Kwa sababu hapa ukiona hapa. Hey. Kwani niko njaa ama niko aje? Ama ni usingizi? Nimechoka. Hey. Kama hii video niliweka 5 hours ago. Ha? Tukifanya tu orako na mrembo wangu pale. Hii imeenda. Sasa hizi ndio video zangu mimi. Documentaries. Watu wakiko chini. Mama. Eh? Amekaa sana aje. Ama labda ameniendea nini? Hoi. Guys, sio rahisi, nasema nini, sio rahisi, sio rahisi. Oh. Oh. Mama, kwani ile nini iko wapi by the way?
Nini?
Ile movie tulikuwa tuna watch.
Leta nitafute.
Unajua nimeitafuta hapo sioni.
Ilikuwa inaitwa aje?
Imechoka.
Kwani huku umeenda wapi?
Hmm?
Huku umeenda wapi?
Wapi?
Huko kwenye umekuwa ni wapi? Kwani umechange nini?
Nini?
Ilikuwanga hii ya kwanza. Ama?
Utakunywa uji power? Mimi nitakunywa.
Hebu nywa uji power.
Eh. Si mpe nini aniweke.
Uji.
Nikiendelea kutafuta. Uji. Hiyo uji unajua iko na power. Nenda na hii. Umeipata ama inajiita aje?
Nisija ngoja.
Uji power. Hajui kama niko na surprise yake. Eh? Mrembo hajui kama niko na surprise yake. Kwani hii TV kuna shida gani leo? Network inasumbua. Utakunywa mama?
Ah ah.
Kwa nini?
Mimi sitaki.
Hautaki power? Uwezi kaa, wewe unataka kukaa bila power? Eh. Si niliona mimi mingine Oburu akisema ati hatuwezi kaa bila power. Nakumbuka hiyo. Wewe naona unataka kukaa bila power. Guys, naona mnaingia, naona mkiingia, ingieni, ingieni vile mnaingia hapo. Na ukiingia una like. Eh? Mbona unaninyima likes? Wewe ukiingia hapo ile kitu ya kwanza fanya pale tap. Weka kidole inakaanga hivi. Nisiongee sana, sikia pate nijue kama kuna nini iko hapa. Hii kitu imekataa. Uji power.
Ilikuwa kidogo nisahau pin yako.
Kidogo usahau.
Huwa nasahau.
Uji power.
Leta kijiko. Kuja tukunywe power.
Sitaki uji.
Hutaki uji? Hata kidogo?
Nitakunywa chai baadaye.
Sikunywe saa hii?
Sitaki saa hii.
Nataka saa ngapi?
Baadaye.
Hmm?
Baadaye.
Onja tu. Utaonja? Onja. Simu yako iko wapi kwani?
Sijui iko huko.
Ndio ulikuwa umeconnect nayo na TV? Ama?
Leta remote.
Kwani uji power hii haina sukari?
Nitarudisha.
Ni huyu jamaa uji power kwani hujalipa?
Si nimemtumia pesa.
Ndio angalia.
Mkubwa. Mkubwa. Mambo. Wapi mkubwa? Wapi mkubwa Frederick? Mimi naitwa Elvis Muremi. Elvis Muremi Dirango. Nilizaliwa 2000. Nilizaliwa Kenya, mzaliwa nchini hapa Kenya. Na najua Mr. Frederick ni rafiki yangu.
Mama ni nani?
Ati ni Elvis sijui mrango.
Anataka aje?
Nakuuliza.
Rudi, wachana naye. Anataka aje?
Sijui.
Hello sir.
Young man.
Mkubwa.
Namna gani?
Ndio, uko salama?
Aha.
Ni mimi nimekuja bila kusema.
Umekuja bila kusema. Aya, sema sasa.
Mkubwa ni mengi. Mengi ni mengi. Nataka tuongee tu naye, sijui kama unaweza nipatia wakati wako niweze tu kuongea na wewe. Tafadhali, hata kama tutatoka pale nje, hata kama tutakaa tu hapa, mimi unipe tu wakati wako, manze tuongee mkubwa.
Kwani kuna shida?
Tena kubwa, sika shida. Mimi nasikia mimi manze, mimi naelekea kukata tamaa man.
Ah. Unakata tamaa juu ya nini?
Mambo mengi. Sijui ni kwa nini.
Si nyinyi mmeamua kulewa? Eh?
Hatulewi. Si kulewa.
Wewe umeamua kulewa, umechukua hiyo njia ya kulewa.
I wish mungeelewa the situation. Ndio maana nasema nataka tuongee. Usiangalie kulewa. Sawa nimelewa.
Wewe fanya hivi. Eh?
Yes. Mimi nimejaribu kupigia mkubwa, hachukui simu. Wewe ni wewe naonanga ni kama brother yake.
Ah.
Mimi nikaona tu nikuje, labda utanisikiza, labda yeye amefika mwisho na amechoka na sisi. Lakini nilikuwa nataka tuongee tu maneno machache, maneno tu machache yenye labda inaweza saidia mahali ama labda inaweza okolea mahali. Juu mimi siko sawa.
Sawa, ingia.
Niingie.
Ingia.
Miguu yangu ni chafu.
Eh?
Miguu yangu ni chafu. Naweza nisaidia tu maji nioge hapa.
Ingia tu. Nikupe maji uoge, mama. Weka huyo jamaa chai.
Miguu tu, nisafishe miguu, naona huku chini niko tiles.
Ingia, ingia. Mweke chai. Kuja ukae hapa. Mbona unakaa na uoga? Keti hapo. Umeamua kulewa kijana? Hizo bangi mnanunuanga wapi? Wajua huwezi kuja kwangu na ukatae kuongea.
Nimejileta niongee.
Ndio nakuuliza
Mimi
shida iko wapi? Mpe mkate.
Nikupakie nini? Blue Band.
hapana, iko sawa hivyo. Asante.
Utaki mkate?
Mimi mkubwa hata sisikii kama naweza kunywa chai sasa ama kula.
Gentleman.
Mimi nataka tu kuongea.
Fanya hivi.
Mimi mkubwa nataka kuongea.
Ngoja, ngoja. Si umekuja kwangu?
Niko kwako.
So ukikuja enda polepole.
Ndio naona kama labda nimechukua wakati wako mwingi.
Mimi nimekupea chai, si eti uko njaa ndio maana nimekupea chai. Mimi nakunywa uji pawa hapa. Unaona? Si unanijua? Ha? So kama ni hivyo, kunywa chai, tuongee after umekunywa nini? Unaelewana?
Mimi siko sawa mkubwa, hata kuanza kuongea alafu nikunywe chai. Tafadhali naomba.
Hebu nimpee mkate.
Mlete.
Nikupakie Blue Band.
Hapana, hapana, iko sawa.
Utakula bila kupaka. Sini anajua umekuja hapa.
Nilikuwa studio kumwangalia nikamkosa. Nikampigia simu. Hakuchukua. Alafu mzee mkubwa, mimi hata mimi naona mmetufail. Mimi naona mmetufail.
Nani ametufeli? Nani amefeli? Ha? Tumefeli nani?
I wish ningekuwa ni mungeanguka kwa haya majaribu.
Nyinyi mmeona kukunywa bangi. Mnafaa mujoin wale majamaa. Huyo jamaa, huyo mjinga mwingine anaitwa nani?
Kubwa, is this normal? Wewe unaona haya mambo tu ni normal.
No, sio hivyo.
Mnatufukuza studio, mnakataa tukuja hapa hata. Yaani mkubwa atufukuza studio kutufuta kazi. Na najua hizi ni vita.
Sio kuwafuta kazi. Sini ameng'ang'ana na nyinyi kiasi gani? Mmekuwa hapo, waganga wamewafanyia ile kitu. Sini amechukua muda wake akae, alienda mpaka akawatafuta.
Mkubwa wewe unajua.
Kuwatafuta imefanya akaitwa nini? Akaitwa mkora. Hizi zote amefanya hizo nini kila siku, kwani kila siku tutakuwa tukifanya kitu moja?
Mkubwa ushainiona nikiwa kwa hiyo state yenye nilikuwa.
Mnakuja pale kila siku sijui mnafanya nini?
Mimi nimewatch video. By the way, mimi I'm disappointed with you. Instead mtusaidie, you are recording us. Napata video zangu.
Osha mkono.
Sawa.
Disappointed. Si unajua mimi sio boss wako.
Mkubwa niliona video mpaka pale mkisema nifukuzwe. Mimi kanisa ndio imeniokoa. Sawa, Elvis aliamua kunywa pombe, Elvis aliamua. Naweza nyamaza tu one day mkubwa, niende tu nichukue pombe, kitu yenye sijaionja nianze kukunywa, nikuwe mlevi. Hata hamkutaka mpaka kuniuliza nini iliendelea. Do you know mimi hii kitu yote imeletwa juu ya chakula.
Wakati ulikuja si ulikuwa unataka kupigana na mimi?
Njaa.
Eh?
Mimi na watch videos.
Kunywa chai.
Wengi wamekuja hapa wanafanya vitu kubwa kubwa, wanasamehewa. Lakini mimi na Tycoon, mimi saa hii by the way nimetoka napatana. Nimetoka church, napatana na jamaa anaitwa Amos, anasema Tycoon sijui ako kwa mapipa. Lakini tumefukuzwa kazi. Wengine wenye wamefanya mambo makubwa makubwa wanakuja nasamehewa 2 days. Lakini sisi
Kama akina nani? Kama akina nani?
nini studio huwa isamehewi. Asin. Tunasemanga tunaua.
Kama ni hivyo, no ona, endeni mseme Senior Dave ana act. Si hivyo ndio mnataka kusema mnakunywa bangi pale sijui mkifanya nini na nini.
Siwezi. Mimi hata wakijaribu kuniteka mkubwa, mimi siwezi.
Endeni tafuta Tycoon mahali yako, muende wapi? Mujoin wale wengine. Unaona? Si nani mlikuwa mnafanya naye kazi pamoja?
Nani?
Dante, enda mfanye ile Kenya anafanya sahihi. Anafanya kazi mzuri sana.
Kama hivyo ndo mnatuombea.
Muende mfanye hivyo. Sini anatafuta watu ataweka pale.
Kama hivyo ndo mnatuombea, na kama hiyo ndio sababu mkubwa ati mnafanya mturushe nje. Tumesimama na Senior Dave wakati mkubwa, uliza Tycoon mpaka wakati alikuwa hiyo wakati Tycoon hakuwa. Senior Dave alikuwa amepotea. Nini? Unajua mimi ni sawa, nataka kwenda.
Najua ndio.
What is acting? Kuacting ni nini? Do you know the meaning of acting mkubwa? Why, kwa nini mnataka hii vita? Mimi I remember kuna nisikize mkubwa, mimi nimekutafuta niongee.
Nikuulize. Wacha nikuulize. Okay.
Nimekutafuta niongee sababu mpaka mimi najua labda mshaamua mkasema labda mimi najua nakuitanga before you make decision.
No,
Unaona? Mkasema Elvis anafaa aende.
mimi siamui, hakuna kitu naamua kwa studio yake.
When lakini unafaa mjue hivi na mjiulize mmetoana wapi na mtu? Vita ngapi mmepigana nazo mkishinda? Lakini moja yenye yeye amefail. Ni mambo mengi, mimi nataka muelewe hii mambo. Mimi nakumbuka kuna mtu sitataja maneno yake, by the way mimi am grateful naona alirudi. Niliona video zako sawa. Akasema before hii vita ikue imemalizika, Senior atakuwa amepigana na watu wake wote. Na hiyo ni maneno alisema, lakini hamuoni hivyo mnaona.
Nani alisema?
Mafingumu alisema hivyo, James the new James. Nakumbukanga na masikio yangu, akili yangu nakumbuka pale akisema hivyo. Na hii ni kitu ilitabiriwa, ama hiyo ni kitu yeye mwenyewe alisema akiwa huko. Hii ni kitu ambayo alisema, nani haoni kwa wazi, nani hajakosana na yeye. The so called huyu mama mwenye nani anajaribu hata sasa kuongea mambo mengi. Mimi nimekuja kuomba msamaha.
Vijana.
Mimi nimejaribu kumpigia to make peace. Jana maybe niliona hizo videos, lakini mimi nimejaribu kupigia we make peace. Niko sawa. Sasa mimi hata utaanza wewe kuona mai. Hata labda tukipatana huko. Mimi si hivyo, lakini just know. Just know. Kama Tycoon mahali yako, mimi hata kitu nimesikia vibaya ni ya Tycoon ati mahali anapatikana. Hata kama ni pombe, pombe inaweza fanya mtu aende aokote makaratasi kwa pipa. This is not alcohol. Sijui ni mambo gani tulirushiwa.
Wewe si ulikuwa unavuta bangi kwa kamera?
Ulianza kuvuta bangi lini?
Mi my first time kuvuta bangi ni ile wakati nilikuwa kwa chorea. The second time kuvuta bangi after sasa nimeacha, after mliniokoa kutoka hapo, nimeona kwa video. Na ni mambo ilikuwa mimi pesa mimi ati unataka kwenda kufanya nini, kwa kusema we are acting. Mimi ni watu wangapi wananipigia?
Nyinyi endeni, endeni.
I can wataja mpaka majina. Wananiambia I giving you 15,000.
Mnajua kwenye huyo jamaa amewatoa.
Ni sawa kama hivyo ndo mnaona, ni sawa.
Unaona? Umejua mahali amewatoa. Unaona?
We are now becoming deputy Jesus.
Kama kupotea kwenyu ilikuwa ni acting, eh? Then we are very sorry.
Tunasema hii dunia tusiwahi taka kukuwa deputy Jesus, msiwahi taka kujaji mtu. Hakuna moyo, hamjasoma moyo wa Tycoon mkaona ati imeandikwa tunataka ati ataka kwenda kusoma ni acting. Mimi hakuna mahali nimesoma moyo. Ama do you have any proof yenye tumesema hivyo? Mbona mnatusingizia? Ama ni juu mnaona we are at our lowest point, mahali ambapo hatungesaidika.
Mimi mwenyewe nimeacha mambo mingi sana nikienda kuwatafuta kwenye mlikuwa mmeenda. Kwa kufanya hiyo watu wote wenye walikuwa wamehusika hapo wameitwa wakora.
Nikiwa hapo.
Unaona?
Na hapo ndo shetani alipata chance ya kunipigilia, ya kunigonga, lakini sawa. Na mimi sinanga shida. Mimi najua kazi ni ya Mungu. Mmeongea ni sawa, watu wengi wameongea. Senior yenyewe yeye mwenyewe alisema ati tumetumwa hapo na shetani kumwangamiza. Hivyo ndo alisema.
So ulikuwa unataka aje?
Mimi nilikuwa nataka tu umwambie tusamehee, hata kama hata turudisha kazi. Mimi sipendi kuenda mahali, kutoka mahali ati nikiwa na grudge, ati ama nikiwa na chuki na mtu. Mimi sina shida na yeye. Kama ni ukweli alisema hataki kuturudisha kazi.
Unajua hii ndio masaa mzuri. Kazi ni nyingi, si ndio? Hii ndio masaa mzuri unaweza join Dante. Mwende mchape kazi mzuri sana.
Kama unangoja hivyo, mtagoja mpaka Mungu arudi. Mimi sina shida. You may judge me, ni sawa. Wewe unaruhusiwa, labda unaona iko hivyo. Ni sawa. Ni sawa. Ni
Sasa wajua mimi siwezi kukurudisha kazi kwa senior. Vile senior anafanya mambo yake kwa studio yake, mimi sijui.
mkubwa hujanielewa.
Na sitaki kuingilia.
Mkubwa si ati si mi hata mambo sina mambo na kazi ama nini. Lakini kuna ile kitu ukitoka kwa mtu hakuna haja mtoke na moyo mgumu na mtu. Au mku amekosana. Me myself, mi najua I have tried my best kusimama na mkubwa wangu hadi sasa naita. Alafu kitu kingine ninasikia vibaya zaidi, Tycoon mahali yako. Hata kama ni sawa tutafutwa kazi, si basi msaidie hadi Tycoon mahali yako. Tuende tumwangalie mahali basi tunaambiwa ako kwa mapipa. Muangalieni state yake. Hadi hiyo itakuwa pombe, hiyo itakuwa kuchanganywa.
Nikuulize, Nini ilimpeleka huko? Ni kurogwa amerogwa ama ni kunywa pombe na bangi?
Wapi? Mtu akikunywa pombe mkubwa anaendanga kwa mapipa.
Nini imempeleka huko?
Mimi niliambiwa, mimi nikiambiwa alionekana tu kwa mapipa akitembea tembea huko.
Na wewe ndio sahihi sasa hii umerudi sawa. Shida ilikuwa ni nini?
Mimi mkubwa, mimi nakwambia hii kitu hata huwezi elewa. Mimi nimeenda tu church, by the way mimi nilitumia 150 na msichana fulani. Nikachukua pikipiki bio. Mimi niliambia tu hata sikuwa najua ati tuende hivi. Mimi nimwambia mahali kunaitwa hivi. Kufika hapo mimi nikaingia tu mahali. Mimi nimetoka hata video si niko nazo nikiwapewa.
Uko na simu, una record?
Rekodi kitu. Sishika. Ama unaona, unajua ni sawa wamewaingisha kwa kati ya kuona kila mtu ni adui wa senior. Sanitize it. Hadi hii chakula mtu hawezi furahia kama unapewa na mtu ambaye anakufikiria tu, sijui unaweza enda kwa sawa.
Wewe endelea kunywa chai yako wewe. Haya, niambie.
Unisaidie ku make peace na senior. Mwambie tu umpigie, hata kama tu utampigia mwambie tu, mimi nimwambie tu ni sawa, ni pole na ni sawa. Mimi sina shida ati mkubwa na mambo mengine yote. Unajua shida inakuanga ukikaa sana kama una Una explain kitu inaonekananga ikileta picha ni kama you have an intention yenye umekuja unataka kufanya. But kama pia mtu unajua tunasemanga dunia, hii dunia kuna kitu ambayo inaitwa changes in life. What is a change? Change lazima ikuje kwa maisha. Unaona?
Elvis, ilikujaje ukatoka kwa studio? Unajua kuna mambo mingi sijaelewa hapo.
Mkubwa, unajua hiyo siku mimi nakwambia mimi nilishikwa, nilitrapiwa sababu ya chakula, siwezi kudanganya.
Na mbona mnalala kwa studio?
Hiyo siku kazi ilikuwa mingi, mimi nilikuwa editing. Sasa acha nikupee story.
Kitu ya kwanza, uko na nyumba?
Mimi niko na nyumba.
Tycoon anakuanga na nyumba?
Tycoon alipata nyumba pia.
Mbona mnalalanga kwa studio kila siku kila siku sijui nini?
Si kila siku mkubwa. Ile ukiona tumelala studio.
Na mbona mfungangi mlango?
Ukiona tumelala studio inakuanga labda uko na videos ambazo nafaa kuedit nini usiku. Mimi by the way hata siku mimi sikukujua usiku ama nini. Hata mimi hakuna mtu ati alikuja kunikuja. Mimi I was strict na food, chakula. Hiyo kitu tu ndio nakumbuka. That nilipewa chakula na nikaanza kupewa nini. Na ni mambo mengi.
Nani alikupea chakula?
Ni mtu alinisalimia akaniambia ni fan wa Senior Dave. Akaniambia Elvis, can I have a picture with you? Huyo mtu hata sijui aliniambia anaitwa Zipi sijui nani. Can I have a picture with you? Mimi ni fan huyo. Si tukaongea vizuri, hata akaniambia niombe. Tukaomba hapa, akaniambia tunaweza kunywa chai. Sasa mkubwa, ukiwa umesikia mtu ni fan wa Senior Dave na ni mtu anakujua, mtu ambaye mpaka amekwambia mwingie kwa maombi. Mimi kutoka hapo mkubwa, mimi baadaye kitu yenye nakumbuka ni eti kuna siku nilikuja studio. Mimi sijui hiyo, lakini sawa, past is past. Mimi sina shida na hayo.
Tumepata habari yako.
Shetani kama alikuwa amejaribu kuniweza.
Senior Dave TV, with a broken heel, with a blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where